J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuongee soka. Naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu MTILASON, tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka letu kimataifa. Simba Sports Club mnyama ameshuka dimbani siku hii ya leo na tumeweza kutazama dakika 90 kwa upande wa Simba. Niko na MTILASON hapa tunazungumza kile ambacho tunakiona hivi sasa kama mwendelezo kwa Simba Sports Club. Bwana MTILASON, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Fresh kabisa bwana, weekend ambayo ya CAF Champions League baada ya kuwashuhudia Young Africans, sasa Simba Sports Club. Tuanze moja kwa moja, kikosi cha Simba leo umekionaje? Tukiona kikiwa chini ya mwalimu Hemed Morocco.
Kwangu mimi nimeona mabadiliko mawili. Hemed Morocco ameamua kuanza na kijana wake kipenzi kutoka timu ya taifa Maurice Abraham, lakini pia ameamua kuja bila Kibu katika kikosi cha kwanza. Mara nyingi imezoeleka mechi mbili za mwisho ukiziangalia sasa, hii ya Gaborone waliocheza ugenini na ile ya dabi, Kibu alionekana kuanza. Lakini baada ya makelele makelele kuonekana anaanza, lakini anapata nafasi lakini anashindwa kuzitumia. Naona Morocco yeye ameamua asianze na Kibu, yani aanze na Kibu akiwa benchi, lakini ampe nafasi Abraham. Na ukiangalia hata response ya mashabiki wenyewe pia wamependa hicho kitu, maana ni kitu ambacho walikuwa wanatamani siku zote kuona Abraham anaanza. Kwa hiyo hiyo ni picha inakupa huyu ni Morocco, tofauti kidogo na mwalimu ambaye ameondoka. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona mabadiliko hayo. Ameamua kuja tofauti hasa katika eneo la ushambuliaji ili aone je anaweza kutengeneza pressure na kupata goli la haraka au vipi.
Sawa. Tukiangalia tukiachana na kikosi Simba Sports Club hivi sasa tunafahamu hapo katika mchakato wa kutafuta kocha mkuu. Labda hii inaweza ikawaathiri katika mashindano ambayo wanashiriki kwa hivi sasa.
Kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza inaweza ikawaathiri, cha pili inaweza isiwaathiri vile vile. Nikianza na cha kwanza, kwa nini inaweza isiwaathiri? Nikiangalia historical background ya Simba, wamezoea maisha haya. Wewe unakumbuka tangu enzi kina Benchika, Mgunda amekuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, lakini wanajitahidi, wanasogea, wanafika zile hatua zao walizozoea. Umeona? Kwa hiyo swala la kukimbiwa na mwalimu au mwalimu kuondoka wakati fulani, wakati wanahitaji mambo yao yaende, kwa Simba wamezoea, yani wamezoea, sio mara ya kwanza kama nilivyokuambia. Lakini upande wa pili inaweza ikawaathiri. Kwa nini itawaathiri? Kwa sababu wakati mwalimu mpya anakuja, siku zote katika mchezo wa mpira au mchezo wote natakuwa mwalimu aje atengeneze ile uniformity ya wachezaji wake, aweze kucope na wachezaji, aweze kucope na pressure ya timu kwa wakati huo, kwa sababu atakuja wakati timu tayari imeshasogea hatua ya mbele kidogo ya michuano ya klabu bingwa, na timu kama Simba imejipambanua kwamba yenyewe sio timu ya kutoka kwenye makundi. Kwa hiyo atakutana na kipengele, mwalimu mpya atakuja, lakini muda huo atakutana na mwalimu aliyepewa timu kwa muda mfupi, ayapokee aliyoyakuta, lakini baada ya kuyapokea aweze kukizi mahitaji ya wanasimba. Kama Simba wenyewe wamezoea kumaliza hatua za mbele zaidi, na maana yeye atakutana na mtihani wa kwanza, mtihani ambao bado atahitaji muda kuizoea timu, atahitaji muda kutengeneza kikosi chake. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa athari kama atakuja mwalimu mwingine kwa Simba, kwa sababu ndo kama hivyo atachukua muda sana kuwapa anachotaka. Lakini ikitokea hajaweza kuwapa anachotaka, tafsiri yake ni kwamba timu itakuwa tena kwenye pressure kubwa. Kumbuka muda huo na ligi inaendelea, na ligi yetu unaijua ilivyo. Yaani uwezo kutumia, mwalimu hawezi kutumia uzoefu anaotumia kwenye ligi ndo akatumia uzoefu huo kwenye klabu bingwa. Yaani ligi zina uzoefu wake na klabu bingwa zina uzoefu wake. Nitakupa mfano. Kwenye ligi yetu sisi changamoto nyingi zilizopo kwanza zinaanzia hata kwenye uwanja. Yaani hao walimu unaona wamekaa misimu zaidi ya miwili au mitatu, wenyewe wanajua kwamba kuna viwanja tukienda mpira wa aina fulani hatutocheza, si ndio? Kuna viwanja tukienda aina fulani ya wachezaji hatuna haja kuwatumia, si ndio? Kwa hiyo mwalimu anapokuwa mgeni anaweza asiyajue hayo, akaenda kucheza na timu hizo mikoani katika viwanja vibaya, akatumia wachezaji ambao wanahitaji mipira ya chini zaidi, penetration, kwa sababu ya ugeni tu itamwathiri mwalimu mpya. Lakini klabu bingwa pia kingine kitachoenda kuwatatiza kule ni namna ambavyo malengo ya timu yapo na namna ambavyo kigezo cha timu kinachotaka kumaliza hatua za juu. Kwa hiyo anajikuta mwalimu ana homework nyingi, ana homework afanye ya nyumbani ya kwenye ligi, ana homework afanye ya kule klabu bingwa, na ndani ya muda mfupi aweze kumaintain ile quality. Tena ni muda ambao timu imefanya usajili mkubwa. Si umenielewa? Yaani mwalimu anakuja anakuta tayari timu imefanya usajili mkubwa, maana hamna kisingizio kingine tena hapo. Hapo ni kuleta matokeo. Kwa kuja kwake na kushindwa moja kwa moja hakutotafsirika ni kwa sababu labda ya timu itaonekana ni yeye labda. Umeona? Kwa mwalimu atakuja akikuta timu kwenye pressure zaidi. Iko hivyo.
Sawa, na tukiangalia kwa baadhi ya wachezaji wa Simba vile ambavyo performance zao zimekuwa, labda kwa anapokuja mwalimu mpya selection inaweza ikaathiri kikosi moja kwa moja.
Hakika inaweza ikaathiri. Nitakupa mfano mwingine. Mara nyingi msimu uliopita na uloanza amekuwa akiimbwa sana Jean Charles Ahoua kama mchezaji bora wa Simba na amejipambanua mwenyewe kwenye mechi yake ya mwisho, sawa, ameendeleza pale alipoishia. Kwa hiyo mwalimu anapokuja akikuta tayari wachezaji wameshatengeneza legacy kwenye timu, mara nyingi inabidi yeye aendane na legacy za wachezaji. Haijalishi kwamba mchezaji yule anamhitaji muda ule kwa namna ile ile au vipi, ili aendane na legacy ya timu lazima tu abidi amtumie. Si umeelewa? Nitakupa mfano kuna mechi fulani kipindi hicho Robertinho ndo anafika fika. Akaja akakutana na Chama. Chama alikuwa mchezaji ndo ambaye anaaminiwa kwenye Simba wakati huo. Kwa hiyo mechi yake ile, si unakumbuka, alifanya sub ya Chama mapema zaidi. Si unakumbuka hicho kitu? Basi timu kuanzia timu, mashabiki wote wakawa wanaamini huyu kocha vipi, anafanya vitu gani tena? Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu amekuja kwenye timu ambayo tayari na watu wana majina yao na lazima waendelee kuaminiwa kwenye timu. Uzuri mwalimu alimtoa mchezaji lakini bado alipata nini? Matokeo. Ndo tukaona kidogo makelele yamefanyaje? Yamepungua. Kwa mara nyingi lazima mwalimu akija kwenye timu kuna muda inabidi aende tu na upepo wa watu waliowakuta kwenye timu ambao wameaminiwa na ile timu. Haijalishi mfumo wake unaruhusu amtumie huyo mtu au asimtumie. As long as yule mchezaji anaonekana ni best performer wa timu, yeye hana namna ya kufuata kile ambacho amekikuta. Kwa hiyo mara nyingi nao ni changamoto. Mwalimu ana mambo yake ya kuintroduce kwenye timu, lakini anaikuta timu nayo tayari ina baadhi ya vitu vyake ambavyo ni vigumu kuvibadilisha, inabidi aendane navyo tu hivyo hivyo.
Kwa unavyoiona Simba, tukiangalia ukubwa wake inavyozungumzwa barani Afrika, kwa wewe maoni yako, unadhani ni kocha wa aina gani akitua pale Msimbazi anaweza akaendana na timu yenyewe, kubwa wa klabu, lakini pia malengo ambayo amejiwekea?
Kwa Simba ilivyojipambanua, unajua ubora wa Simba na sifa ambazo Simba wanazo hazitokani sana na ligi ya nyumbani, si ndio? Sifa hizi ambazo Simba anazo zimetokana kimataifa. Kwa hiyo ili kumaintain ile position yake pale juu alipo na sifa zake, bila shaka lazima apate mwalimu ambaye ana uzoefu wa klabu bingwa. Yaani ni lazima mwalimu ambaye ametokea zile timu za juu za klabu bingwa. Wewe unajua nikikwambia za juu, mara nyingi lazima itakuwa ni Afrika Magharibi au Afrika Kaskazini au kidogo kusini mwa Afrika. Yaani aje mwalimu ambaye anajua. Kwa mfano nitakupa mfano, mtu kama Ibenge, huyu ambaye yuko Azam saizi. Haya ndo aina ya walimu, yani wenye performance za vile, ambao wameshacheza sana klabu bingwa tena katika zile hatua za juu zaidi, kwa sababu Simba anachoamini saizi yeye ni kufika fainali au nusu fainali, ndio kitu anachokitaka.
Kurobo makundi sio sehemu yake.
Kashavuka kwa rekodi yao waliojiwekea kwenye michuano ile, Simba washavuka huko. Kwa hiyo mwalimu wanaomhitaji ni swali rahisi tu. Yaani wanamhitaji mwalimu ambaye ana uzoefu wa kuipeleka timu kuanzia nusu au fainali yenyewe. Kwa hiyo huyu ndio aina ya mwalimu ambao Simba anamhitaji kwa wakati huu. Chini ya hapo maanake watakuwa na beti, wanacheza kamari wao wenyewe. Kwa hiyo wanajua kabisa hatua wanazotaka wafike, basi watafute mwalimu ambaye ameshawahi kufika hizo hatua katika timu ambayo amewahi kufundisha. Changamoto inakuja, walimu wa aina hiyo ni wachache. Ndio hao unaona Rulani Mokwena design zile, na kwa uchache wao thamani yao imezidi kuwa juu. Ina maana Simba lazima ahakikishe ana hiyo budget ya kuwalipa walimu wa aina ile, na huo ndo utaratibu. Kwa nini nitakwambia hivyo? Nitakwambia kwa sababu hata walimu wazuri ambao wamewahi kuwa Simba au jirani yake Yanga wengi wameondoka kwa sababu ya hiyo hiyo budget. Na unakuta hizi timu za magharibi, kaskazini na kusini wenyewe wana uwezo mkubwa wa kipesa, na hii ndio changamoto inatufanya sisi tukose walimu wenye sifa hizo, kwa sababu wengi wanamilikiwa na timu tajiri zaidi barani Afrika. Ili uwe nao lazima bajeti yako nayo iwe imechangamka. Kwa hiyo Simba cha kwanza waangalie bajeti yao ili kumpata yule mwalimu anayemtaka. Kinyume cha hapo, wakisema tu watafute mwalimu mradi mwalimu, basi tutarajie wanaweza wasifikie malengo wala matarajio yao.
Mbali na timu ya taifa, tukimalizia kwenye hilo Hemed Morocco, kwa upande wa Simba Sports Club unaona CV yake pia kwa upande mwingine inaweza kumbakisha Simba?
Changamoto kubwa iliyopo Tanzania kwa ujumla, walimu wazawa hawaaminiki wala hawapewi heshima yao. Hichi cha Morocco kupewa ya Simba kiujumla tungekiona hata kwa Mgunda, wewe unakumbuka. Mara zote ambazo Mgunda alikuwa akipewa timu tuliona wote. Kuna kitu unaona kimebadilika kwenye timu. Huyu Mgunda ndo mwalimu ambaye aliwarudisha kina Chasambi waonekane, ni mwalimu ambaye kina Barua walionekana katika ubora wao, kumaanisha kwamba alikuwa na mchango kwenye Simba na hata kwenye timu yetu ya taifa. Lakini kuna hiyo kasumba Tanzania sasa hivi, ukishakuwa mzawa nafasi yako kwenye hizi timu mbili hizi au zaidi ni ndogo sana. Na hiyo imetoka hata hizo sio Simba na Yanga, unaona hata sasa hivi wakina Singida, ukiangalia timu zote wakina Singida na wenyewe wakina Azam, yani ni Watanzania ni kama vile mzawa tena hana nafasi. Kwa hiyo mimi sioni nafasi ya Morocco pale. Kwa nini? Kwa sababu hata hao viongozi wanaogopa pressure. Mashabiki wenyewe wameshazoea kwamba mwalimu wa kigeni ndo mwalimu bora. Kwa hiyo kumpa hata hii wewe mwenyewe umeona hii yenyewe ya Morocco ni kwa sababu amepewa kwa muda mfupi, temporary. Lakini ikitangazwa tu kwamba Morocco amepewa timu jumla, pressure itatoka kwa mashabiki, kwa sababu tayari mashabiki na wenyewe hawaamini wazawa. Pengine naungana na mashabiki kutoamini wazawa kwa sababu wanasema mara nyingi walimu wazawa wana ile kupendelea wazawa, si umenielewa? Nitakupa mfano hata hapa tumeongelea Mgunda, unaona wakati Mgunda amepewa timu yeye anaangalia zaidi wachezaji wake wa nyumbani, si ndio? Hasa mashabiki hawapendi hiyo, yani mashabiki hawapendi kwamba kwa sababu timu kapewa mzawa basi wazawa ndo wanapewa nafasi kubwa. Hii nadhani mashabiki ndo kikubwa ambacho waamini wa walimu wao wa Kitanzania. Lakini pia kingine ni kasumba tu kwamba ipo, yani kwamba kuona mgeni ana kitu zaidi ya mwenyeji. Tumeona hata kwa wachezaji, yani namna wachezaji wa kigeni, kuna wachezaji hapa wapo wa kigeni lakini performance yao inazidiwa na wazawa, lakini tayari kunayo imani tu kwamba cha nje ni bora. Kwa hiyo tunabidi tubadili kwanza fikra za mashabiki na falsafa ili waweze kuamini. Kwa hiyo mimi simuoni, ukiniuliza Morocco kama atakuja kupewa Simba simuoni. Kwa nini? Kwa sababu kasumba yetu tayari hatuaminiani sisi kwa sisi, na sisi wenyewe pia muda tunapoaminiwa tumekuwa tukivunja imani. Wapo makocha siwezi kuwataja wazawa waliaminiwa miaka ya nyuma wakapewa hizi timu, lakini walichokuja kukifanya ni tofauti zaidi na wageni wakija. Wewe mwenyewe shahidi, angalia mafanikio ya hizi timu zetu kubwa Simba na Yanga hivi karibuni, sifa za kimataifa zinaitwa na wageni, sio na wenyeji. Yeah.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba unaweza kuambia nini katika kipindi hiki?
Utulivu wako katika kipindi kibaya, kipindi cha mpito. Unajua timu kukosa mwalimu wa kudumu ni sawasawa na mtoto kuwa yatima, si ndio? Kwa hiyo maana yake wanatakiwa wavumilie kwamba ni muda wa mpito, utapita, watapata mwalimu mzuri, waendelee kuamini viongozi wao, kwa sababu tena wasiwe na haraka, kwa sababu na uzoefu huo wa kuangalia namna gani walimu wanachaguliwa ni kazi ngumu zaidi. Timu inapotangaza kuhitaji mwalimu huwa zinakuja CV nyingi sana. Sasa umakini unahitajika kumchagua yule ambaye unaona atakuvusha kulingana na malengo yako. Hao walimu wana mifumo tofauti, wana malengo tofauti, wana uzoefu tofauti, wanatokea ligi mbalimbali, kwa hiyo mazingira ni tofauti. Kwa hiyo ni kazi ngumu. Sasa ukiwa na pressure ya kushinikiza timu ilete mwalimu haraka kwa sababu tu ya michuano inaendelea, kuna possibility kubwa wakajikuta wamechagua kitu kibaya. Mimi ushauri wangu kwa mashabiki wa Simba, watulie, wawe wavumilivu na waendelee kuamini viongozi wao wakati wakipitia mchakato wa kupata mwalimu mwingine.
Yes, mimi nikushukuru sana MTILASON.
Na asante sana.
Yes, huyu ni MTILASON, leo nilikuwa nikizungumza naye na umesikia kile ambacho amekiongea kuhusu Simba Sports Club. Kama unataka kupata exclusive kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon.
Mechi zenye pressure anataka kuwa na selection ya players ambao walikuwepo kwenye timu msimu uliopita. Hawana ugumu wa kutengeneza chemistry, muunganiko wao hautumii nguvu kubwa sana kutekeleza mfumo ndani ya kiwanja. Kwa hiyo eneo la juu bado Dube unamuona kwenye kiwango kizuri cha kuanza, Mzize, Boyeli uzuri amepata nafasi ya kumuona dhidi ya Pamba. Kama mwalimu amemfanyia assessment, yuko sharp kwa kiwango gani, ana linki na timu vizuri kwa kiwango gani, ana uwezo wa kumalizia nafasi kwa kiwango gani. Mechi ya Pamba ilitosha kumpa majibu mwalimu, hasa kwenye mchezo wa kimashindano.
Hawezi kumtafsiri Boyeli yule aliyekuja na Power Dynamo hapa akiwa na kina Mutale, si ndio? Hata mtafsiri Boyeli yule wa Sekhukhune ya Afrika Kusini. Boyeli anatafsiriwa huyu wa Young Africans ambaye nini anakifanya kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mechi ya Pamba ndio ilimpa time kidogo ya kumuona kwa kiasi kikubwa, lakini bado Dube na Mzize watakuwa machaguo ya kwanza sana ya mwalimu mbele ya Boyeli kwa muda mrefu, kwa sababu ya namna wako sharp tayari, wana muunganiko wa kitimu, lakini eneo la juu la kuhakikisha timu pinzani inakuwa busy kwenye safu ya ulinzi bado inabakia kuwa ni miongoni mwa silaha yao kubwa, Dube na Mzize. Kwa hiyo kati ya hao wote wawili na waona mmoja wao akiwa na wakati mzuri wa kuanza mchezo.